Unapolala dakika moja, anakuja adui anapanda magugu. Anaweza akapanda changamoto kwenye maisha yako. Leo kuna mtu ambaye anajitahidi kwenye eneo fulani, apige hatua. Kabla hujapambana na kutatua kitu ambacho unapambana nacho sasa hivi, nenda katafute ni mbegu gani adui alipanda. Mungu atusaidie sana. Kuna mtu ananielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Labda adui alipanda magugu ukiwa shule ya msingi. Kwa hiyo sasa yale magugu yameendelea kumea, yameendelea kumea, yameendelea kumea. Tatizo unaloliona leo kwenye maisha yako ni matokeo ya kitu ambacho kilipandwa zamani. Siku tumbo la mama mjamzito linaonekana kuwa kubwa, sio ndio siku ile amebeba mimba. Haa. Tumbo la mama mjamzito mwingine linaonekana hata baada ya miezi 8, hata baada ya miezi 9. Ina maana mimba ilishatungwa. Huwezi kujua kwamba mtu ana mimba akiwa na wiki moja, mwingine hata wiki 2, mwingine hata miezi 3. Miezi miwili iliyopita, miezi miwili hiyo ni kama mwezi na nusu, kuna binti mmoja ana mimba ya miezi mingapi? Ilikuwa miezi 6, na hajui kwamba ni mjamzito. Akawa anasema nina uvimbe, nina uvimbe, nina uvimbe. Sasa mama wa mume wake, mama mkwe wake akamwangalia akasema hapa kuna kitu. Akampeleka kwa tabibu kufanyiwa vipimo. Akaenda akagundua mbona ni mimba kubwa kabisa. Oh. Na wengine pia hawajui kwamba wana tatizo fulani mpaka tatizo linapoanza kuleta shida ndio wanashtukia. Sasa hiyo ni kama imechelewa kidogo. Kinga ni bora kuliko tiba. Chukua mfano huu. Umeenda kutibiwa malaria, umetibiwa malaria ukapona. Sijui dawa ya malaria ni PenV ama ni Koflin, sijui, lakini dawa ya malaria ipo. Umepewa dawa ya malaria au umepewa mitishamba, lakini yule mbu anayesababisha malaria bado yupo ndani. Malaria haitakaitoke, itaendelea kuwepo, itaendelea kuwepo. Unateseka kwa sababu ya pando ambalo lilipandwa kwenye maisha. Liko pando ambalo lilipandwa mara kadha wa kadha. Tumekuwa tukisoma kitabu cha Maombolezo, tukisoma kitabu cha Maombolezo sura ya 5, sura ya 5 kuanzia Maombolezo 5 kuanzia mstari wa kwanza. Naomba nitasoma haraka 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 ili tutakapoenda kuomba basi tuweze kuelewana vizuri. Mungu atusaidie sana. Amen. Kitabu cha Maombolezo sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza ni Yeremia anaomboleza. Anaanza kwa kusema, E Bwana, kumbuka iliyotupata, utazame na kuiona aibu yetu. Katika mstari wa kwanza anaomboleza kusema, angalia iliyotupata ukaione aibu yetu. Ina maana kuna mambo ambayo yaliwapata wale waliokuwepo pale, wakaona kwamba wamekuwa katika aibu. Labda na wewe kwenye maisha yako kuna mambo ambayo yamekupata, kwa hiyo kilichosimama mbele yako kimekuwa ni aibu. Umejitahidi katika ili mambo hayaendi, imekuwa ni aibu. Hata kwa wale ambao uliwaambia kwamba baada ya miaka 5 nitakuwa na gari, wanaona tena leo baada ya miaka 5 kuisha unaenda kuwakopa pesa, inakuwa ni aibu. Kuna watu uliowaambia mwaka 2024 nitakuwa hivi. Oh, ni kama vile wanaposhindwa kuona hilo inakuwa ni aibu. Haijaanzia kwako, hata kwa wana wa Israeli yalitokea yakamfanya Yeremia aomboleze. Mstari wa pili anasema, urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni. Urithi wao umegeuka kuwa mali ya wageni. Neno mgeni lina tafsiri nyingi sana kwenye maisha. Mgeni mtu ambaye sio mkaji wa nyumbani kwako, na anaweza akaja bila kutarajiwa. Lakini mgeni akija, lazima bajeti ya nyumbani itamhudumia.
Kama una watoto watatu, akiingia mgeni lazima atakuwa ameingia, bajeti imeongezeka. Sasa anasema urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni. Ni mara ngapi baraka zako zimekuwa mali ya wageni? Wageni wanaweza wakatafsiriwa kwa njia mbalimbali. Wageni, kumbuka, ni yule asiyetarajiwa kuwepo mahali ambapo wakaji wapo. Ni mara ngapi baraka zako umefikia hatua ya kuzipokea? Hebu naomba mtu mmoja aje akikimbia nionyeshe mfano. Kimbia basi, kimbia, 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 onyeshe mfano. Sasa simama hapo, angalia namna ambavyo hii roho ya wageni, simaanisha wageni wanakuja kukusalimia, nazungumza kitu kingine kabisa kwenye ulimwengu wa roho. Hebu angalia kinachotokea hapa. Anasema urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni. Unafikia kwenye hatua ya kupokea kitu, wakati unakaribia kupokea, anakuja mtu mwingine kwa spidi kabisa anakichukua. Hebu angalia mfano, unakaribia kupokea, anachukua mwingine, anakimbia nacho. Ni mara ngapi umefika kwenye hatua ya kupata kazi, unakaribia kuanza kazi, unamkuta mtu mwingine amekaa pale. Umetafuta eneo la biashara, unaenda unakuta mtu mwingine amewekwa pale. Umepanga hiki, unamkuta mtu mwingine amekaa pale. Unapoona kitu kama hicho kinaendelea kwenye maisha yako, huo tayari ni ugeni umeingilia baraka zako. Mali zetu zimegeuka, urithi wetu umegeuka kuwa mali za wageni. Kitu ambacho kilikuwa ni cha kwako kimegeuka kuwa mali ya wageni. Unapata pesa, unatamani kufanya jambo, unaingia ugonjwa kwenye maisha yako, pesa yote unaipeleka hospitali. Huo ni ugeni. Mwaka huu lazima tutabatilisha kila ugeni usiokuwa na maana kwenye maisha yetu. Tutabatilisha magonjwa, tutabatilisha nguvu za giza, tutabatilisha urithi wetu, utabaki kuwa wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Amen. Kile ambacho kilikuwa cha kwako anarithi mtu mwingine. Kile ambacho kilikuwa sio cha kwako, kile ambacho cha kwako anarithi mtu mwingine. Mungu atusaidie. Anasema mstari wa 3, lakini mstari wa 2 Biblia anasema pale, na nyumba zetu zimekuwa mali ya makafiri. Nyumba zetu zimekuwa mali ya makafiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyumba zetu zimekuwa mali ya makafiri. Makafiri ni watu wasiofaa. Na wewe sio kafiri kwa jina la Yesu. Wewe sio kafiri kwa jina la Yesu. Sema mimi sio kafiri. Kwa sababu kafiri inatafsiriwa kama aliens. Aliens ni aina ya fulani ya viumbe ambavyo vinasadikika kwamba vipo. Kwa lugha nyingine naweza nikasema mazombi. Kwa unajua mtu akikuita kafiri, nenda tafuta maana ya aliens. Aliens unaweza kukuta tu ni yale kwa Kiswahili tunasema mazombi, yana masikio makubwa. Kwa wakati mwingine nyumba zetu zinabadilika kuwa, yani nyumba inakuwa na mambo ya ajabu ajabu tu. Mtoto amenuna, baba amenuna, kaka amenuna, kila mtu amenuna, amenuna, amenuna. Yaani unakuta hata mambo hayaendi. Ukiona kwamba hayo mambo yapo, ugonjwa huu unatoka, huu unaingia. Janga hili likitoka, hili linaingia. Ukiona hayo mambo yapo, jua kwamba nyumba hapo ndani kuna nini? Kuna nani? Kuna nani? Au nani? Mgeni yupo. Mgeni yupo. Wageni wengine hawaonekani. Wageni wengine hawaonekani, lakini utajua kwamba wageni wapo kwenye matukio. Unafika mwisho wa mwezi, umepokea mshahara wako, unageuka tarehe 3, hakuna chochote, unakopa kama kawaida. Huu mwaka kwa neema ya Mungu hatutateswa na madeni kwa jina la Yesu.
Watu wanakopa ili wabusti biashara, badala ya kubusti biashara, biashara inawabusti. Wengi wana wa Mungu wamebustiwa.